Sheria ya uhamiaji dunia nzima haimruhusu mgeni akiingia, kama yeye ataingia na visa ya utalii atatakiwa kubaki kwenye utalii tu, na kama anakuja kufanya kazi basi atatakiwa kuomba kibali cha kazi na ukaazi. Kwa hiyo jumla ya wageni ama watalii waliokamatwa mwezi wa 9 ilikuwa 203. Kati ya hao 203 wengine walikamatwa tayari wako maeneo ya kazi katika maeneo ya Mahonda, na wengine walikamatwa katika bandari yetu ya Malindi kabla hawajaingia Zanzibar. Kati ya hao wageni watatu walifikishwa mahakamani. Waliofikishwa mahakamani watatu, wawili walitumikia kifungo chao cha miezi 6 na mmoja aliweza kulipa faini mahakamani na kurudishwa kwao. Katika uhamiaji ina faini ya aina mbili, au tunaweza tukasema tuna makosa ya uhamiaji yanahukumiwa aina mbili. Ofisi ina mamlaka au idara ina mamlaka kumlipisha mgeni bila kumfikisha mahakamani. Vile vile ina uwezo ya kumchukua mgeni yule akamfikisha mahakamani na kulipa faini. Inategemea na yule mgeni mwenyewe. Kama atagoma, bwana mimi Mtanzania, lakini tayari sisi tushabaini kwamba yeye si Mtanzania, basi hiyo tutamfikisha mahakamani na kule akibainika atatumikia kifungo au atalipa faini. Ambao waliolipa faini ya papo kwa papo walikuwa 42. Na kati ya wageni 203 waliorudishwa kwao ambao walikamatwa bandarini pale wakabainika kwamba hawa si wa Tanzania, 87 walirudishwa nchini kwao na wageni 7 uchunguzi bado unaendelea. Katika hao asilimia 97 ni kutoka taifa la Burundi. Kati hao wageni waliokamatwa, asilimia 2.9 kutoka taifa la Rwanda na asilimia 0.1 kutoka Egypt, Misri. Hawa Misri wao kando wale tuliosema waliingia Tanzania na visa ya utalii, lakini baada ya hapo wakaanzisha biashara ya kuuza vyombo. Nafikiri wakina mama wanaelewa vizuri sana, hawa ndio wateja wao wakubwa. Na hii mimi mwezi wa Julai tulisema hapa kwamba jamani, tuliulizwa swali na mwandishi wa habari alisema kwamba tumejipangaje? Tumeombea tumejipanga vizuri, na haya ni matunda ya ile kampeni iliyosema mjue jirani yako. Kwa hii ilichangiwa sana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tukaweza kufanikisha kukamata wageni hawa au watalii hawa 203.